Kila mtu ana namna yake ya kufikia mafanikio yake, na katika kufikia mafanikio kuna changamoto au challenges ambazo mtu anaweza akaziface. Hii ni Campus Friday Icon Podcast. Mimi ni Osman Bey ama wanapenda kuniita Siara Taifa, na leo nimepata time ya kupiga mastori na kuzungumza na mwanamitindo, fundi na mtaalamu wa mavazi, na si mwingine anaitwa Vailethstyle. Karibu sana kwenye Campus Friday Icon Podcast.
Asante sana na nafurahi sana kuungana nawe katika kipindi hiki.
Feel at home. Yeah. Umependeza, karibu sana.
Asante.
Au kupendeza ni kawaida yako ama pia na uzuri unachangia?
Na uzuri nachangia.
Yeah. Karibu sana Campus Friday Icon Podcast, na hapa tunapata time ya kupiga mastori na share views tofauti tofauti kulingana na vitu mbalimbali ambavyo tunazungumza. Binafsi, kwa mtu ambaye hakufahamu, labda ndo anakuona leo, Vailethstyle ni nani? Tupe profile yako fupi.
Okay. Kwa majina, mimi naitwa Violet Farayo. Niko mwaka wa kwanza chuo cha Muhimbili. Nipo kozi ya radiology. Of course kwa wale ambao hawanifahamu mimi kwa jina linalojulikana sana ni Vailethstyle cause napenda fashion, mimi ni mwanamitindo. Najiona mbali, najiona sehemu ambayo kuna sehemu nahitaji.
Yeah, ukifumba macho najiona mbali sana yani.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo sijui nisemeje, lakini ipo hivyo.
Unajiona mbali katika aspect ya fashion.
Yes, na ndoto kubwa katika industry hiyo.
Yeah. Ah, okay. Bila shaka mmemfahamu huyu ni Vailethstyle na tutakuwa na vitu vingi sana vya kushare naye. Na kabla sijaendelea, kabla hatujaanza kupiga mastori mbalimbali, ni kufahamishe tu kwamba sisi Campus Friday Icon Podcast tuna package ya maswali 10. Package ya maswali 10 ambayo maswali hayo yatakuwa yanafungua ufahamu na pia yatakuwa yanafungua yani ile mazungumzo yatakuwa free zaidi kutokana na huu mwongozo wa maswali. Kwa hiyo itafika time tutakuuliza uchague maswali na namba kila swali kuanzia namba 1 mpaka namba 10. Then tutakuwa tunakuuliza na utakuwa unatujibu. Feel free kushare na sisi, kupiga mastori na watu wanaotutazama na then tutajifunza mengi. Kwanza, speaking of masuala ya fashion, kumekuwa na notion tofauti tofauti kwamba labda watu najua ile Tanzania zaidi tunachukulia kwamba fashion labda ni like yani kama vile kitu fulani hivi yani uhuni labda au ni ulimbukeni. Wewe kama wewe ni nani yuko behind ambaye anakusupport au ambaye anakutia moyo, anakuinfluence ili uweze kufikia na kufanya kitu ambacho anakipenda? Naamini fashion ni kitu ambacho anakipenda zaidi.
Of course kuhusu fashion napenda sana sana, siwezi kuelezea jinsi ninavyopenda, ila wanaonijua mimi na wanaoishi na mimi wanajua kwamba mimi ni jinsi gani napenda. Ukiongelea fikra za watu, yes, nakubali kwamba fikra za watu, watu wanaona kama sijui mambo ya fashion ni kwenda kinyume mfano na maadili ya Kiafrika, sijui kitu gani.
Kinyume na maadili ya ni kweli.
That's not right. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kitu cha kwanza mimi ninachoamini, hakuna mtu ambaye hapendi kupendeza.
Yeah, napenda kupendeza. Hata mwenyewe napenda kupendeza.
Yes, lazima kila mtu, kuna mtu akimwangalia mfano hata watu maarufu, mfano unamwangalia mtu fulani, ukimwangalia mtu fulani unasema ah, huyu amependeza, unaona amewaka, kitu kama hicho.
Amewaka.
Kwa hiyo unaona mfano kwenye maduka ya nguo nini, mtu unamwona ameadvertise nguo, mtu fulani ana mwili mzuri wa nguo, amevaa, amependeza.
Presentable, yuko presentable. Yeah.
Amependeza, lakini mtu mwingine atatamani ile nguo, hata kama hayupo kama yule, lakini jinsi yule amependeza, atatamani na yeye awe hivyo.
Atatamani ili naye apendeze zaidi.
Yes, kwa hiyo mimi nadhani hiyo fikra haipo sahihi, haipo sahihi.
Kwa hiyo maana yake kwamba fashion kama fashion inaweza ikawa ni kazi kama kazi nyingine. Yeah.
Yes,
Sema sasa ni ile tu mentality na notion za watu bado kuhusiana na mambo ya fashion wanafikiria in a negative way, ila kiuhalisia fashion maanake kuna watu wamefanya fashion na wapo mbali, wamefika mbali sana.
mentality ya watu wamefika mbali na wana mafanikio.
Yeah, ni kweli.
Speaking about the one anayeni support, yes,
Watu wanaokusupport.
Kwanza shukrani zangu za dhati ziende kwa wazazi wangu popote walipo.
Wana show support kubwa.
Yes. Yaani wazazi wangu mimi,
Basi inaonekana wazazi wako ni wa tofauti sana, kwa sababu wazazi wachache sana wa Kiafrika ambao wana support.
unajua mimi kwanzia nikiwa mdogo tulikuwa tukikaa hivi na mamangu na babangu. Mimi ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya watoto wanne.
Yeah.
Mimi nilikuwa nikikaa na wazazi wangu, mimi napenda muziki. Kwa hiyo nikimuona Diamond pale kwenye muziki nini, huwa nilikuwa nafurahia.
Yeah. Una enjoy.
Kwa hiyo mamangu alikuwa amezoea like anamwambia baba, usishangae siku namuona Vai na Diamond pale. Kama mama hamna bana, mimi siwezi kuwa dancer, ila mimi kuna kitu napenda. Kwa hiyo nilivyokuja, navokuwa, wazazi wangu walinielewa.
Napenda.
Kwa hiyo walivyonielewa, walinitia moyo na mpaka sasa hivi wananitia moyo wakiamini kwamba yes, that is
Na wakaanza kukusupport. Ah, hiyo nzuri sana. Okay. Twende kwenye maswali. Maswali yapo 10. Relax, wala usiogope. Maswali ni ya kawaida sana. Maswali yapo 10, namba 1 mpaka 10, unachagua namba yoyote, namba ipi tuanze nayo?
okay. That's not number one.
Kwa nini namba 1?
Because I'm the first born.
Ah, okay, first one.
Yeah.
Ah, okay, namba 1 inasema hivi. Kama ungekutana na wewe miaka 10 iliyopita, ungejishauri nini au kitu gani ambacho ungerekebisha kipindi kile miaka 10 iliyopita?
10 years back.
Yeah. Hapo maana yake ulikuwa obvious ulikuwa shule ya msingi ya primary, ulikuwa primary miaka 10, yaani umepata chance ya urudi nyuma miaka 10. Kitu gani ambacho ungejishauri ukarekebisha labda?
Kwanza miaka 10 kitambo.
Zamani sana, muda mrefu.
Kitu ambacho ningependa kurekebisha. Kitu ambacho ningependa kurekebisha. Mimi 10 years back niliwahi kufiwa na bibi yangu mzaa mama.
Yeah. Ah, pole sana.
Nilikuwa nampenda sana. Apumzike kwa amani. Nilikuwa nampenda sana bibi yangu. Yaani bibi yangu katika mjukuu nilikuwa naelewana naye ni mimi. Wakati nipo shule alifariki, lakini ilibidi niache shule niende nikamzike. Kwa hiyo ingekuwa 10 years back nirekebishe. I wish angekuwa still alive mpaka sasa hivi. I wish. Kwa sababu nilikuwa nampenda sana bibi yangu.
Ah, okay. Ah, kwa ungepata fursa kurudi 10 years ungeendelea kuwa naye.
Yes.
Ya, sawa, good. Twende namba nyingine.
Number 3.
Namba 3. Ah, kwa umeamua utembee na 1 3, anyway sawa.
Yes.
Ah, namba 3 inasema hivi. Kitu gani kinakuwa kiko useful sana kikivunjika?
Pardon.
Kitu gani kiko useful kikivunjika? Unataka
Yes.
nikupe hints?
Yes.
Ni chanzo cha uhai wa ndege fulani au mnyama fulani tuseme, ambacho kikivunjika kinakuwa useful. Unajua kuna vitu vingine ukivivunja vinakuwa useless, lakini vitu vingine kikivunjika kinakuwa useful. Ila nimekupa hint, ni chanzo cha uhai au maisha ya ndege au mnyama. Kitu gani hicho?
Ah, tumeingia tena kwenye maswali.
Niendelee zaidi kukupa hint.
Nipe.
Kina brainstorm wana science na watu wengi sana, kipi kilianza kati ya yeye ya kile kitu na huyo ndege au mnyama?
Okay. Egg. Yeah.
Egg, yeah, exactly. So egg ni unalivunja ili upate, yeah, kitu useful.
Yes.
Hiyo ni swali tu la kuchangamsha kidogo ya.
I understand.
Okay, anyway, turudi kwenye swala la fashion kwanza hapo. Ni lini sasa ulivyoanza kujipambanua na kupata ile kwamba now it's my time nianze kufanya fashion?
Okay. Mimi hapa cha kwanza naweza kusema niliwahi kushiriki, sawa. Niliwahi kushiriki mashindano Yaliyoitwa Kitenge Fashion mwaka 2023.
Mm.
Ilikuwa ni mwezi wa 7.
Mm. Hiyo ilikuwa ni wapi?
Yes, ilikuwa ni mwezi wa 7. Tarehe 28, 28.
Ilikuwa ni wapi?
Ilikuwa mkoa Kaskazini, Babati Manyara.
Mm. Ah.
Ilifanyika hiyo. And then unajua na rafiki yangu mimi anaitwa Mwasiti.
Mm. Mm.
Alinipigia simu akaniambia like kuna kitu 1 2 3 tutafanya.
Fanya.
Tukaenda kwa huyo mama alikuwa anadhamini ya mashindano.
Mm.
Of course tulienda tukaongea naye nini. But mimi kwenye moyo wangu tayari nilikuwa na ile willing ya kufanya hicho kitu.
Willing ya kufanya. Mm.
Nikasema kwanza kabla hapo nilimshirikisha mama yangu. My mom was like,
Akaafiki akakubali. Eh.
unajua kina mama always wako hivyo.
Yeah.
Ah, gharama sijui nini.
Wako positive. Aka criticize.
Yes. Lakini nikamwambia mama, don't worry. Mimi naamini nitashinda na nitarudisha zaidi ya hicho ulichonisaidia, unaona?
Mm. Nitashinda. Yeah.
By the way, mimi sikumtumia designer mkubwa.
Mm.
Sawa?
Mm.
Sikumtumia designer mkubwa, alikuwa designer anaitwa Marieta Joseph, anapatikana pale.
Mm.
Of course nilitengeneza nguo. Unajua kuna nguo nilikuwa napita kwenye, ilikuwa ni kitenge. Kwa hiyo inabidi utengeneze nguo ya kitenge moja na vazi la ubunifu.
Mm. Mm. Haya ni vazi la lolote lile tofauti na kitenge.
Yes, ni ubunifu.
Eh.
Lakini kitenge ni style yoyote ambayo utapendeza.
Mm.
Mimi nilikuwa napita kwenye Instagram accounts za wale walikuwa wanatumia mavazi ya kitenge.
Mm.
Unajua kuna vazi ile vazi nililoshinda nalo.
Mm. Niliona ile, niliona.
Yaani nimeliona ile nimefika.
Ipo Instagram, yeah, ipo Instagram.
Nimefika pale tu na kuliangalia nikasema yes, this is.
Yeah, okay.
Nikamshirikisha designer wangu akasema yes, this is. Na upande wa vazi la fashion kwa ufupi, vazi la ubunifu kwa ufupi, nilisapotiwa na kakaangu anaitwa Oscar Chami.
Mm. Mm. Mm.
Ana duka lake pia pale Babati, anaitwa Chamingo Store.
Mm. Mm.
Karibuni wote, anauza nguo nzuri.
Mm.
Na Mwasiti rafiki yangu ndo alinisaidia kutengeneza hilo vazi na nikalivaa.
Na ukapendeza na ulishinda.
Na nikapendeza na nilishinda, nikawa mshindi wa kwanza.
Ah, hongera, hongera, congrats. Eh.
Asante.
Eh.
Nilikuwa mshindi wa kwanza. Yes, nilikuwa mshindi wa kwanza. Na pia nilipofika huku chuo nilishiriki mashindano ya Intermedical Competition.
Mm.
Yes, by the way, pia nilikuwa wa kwanza.
So it means kwamba safari yako imeanza rasmi, ile official imeanza mwaka jana 2023.
Yes.
Okay, sawa, tuendelee na maswali. Ulichagua swali la kwanza, swali la tatu tayari, swali gani jingine linafuata?
La tano.
Na tunaendelea mle mle. Okay, ni swali linasema hivi, ni vitu gani au tabia gani ambazo watu wanadhani au wanahisi uko nazo ila kiuhalisia hata hauna?
Okay. The first thing is, mtu akiniona mimi kwa mara ya kwanza anaweza kusema yes, this girl anajiona, anaringa, anajiona.
Mm. Anajikuta anavimba.
Na ipo kwenye uhalisia, unaona?
Yeah.
Well, it's not true. Yaani sio ukweli kabisa. Mimi mtu anaishi na mimi na watu wanaonijua ndio wanaweza kunijua na wanaweza kunidefine mimi.
Mm. Vizuri zaidi.
Yes. Kitu cha pili ambacho naweza kusema, like mtu akiniona au mdada atakuwa na wanaume wengi, like huyu mdada atakuwa na mahusiano huyu, yaani unajua kuna ile mkimuona mtu akiwa na muonekano fulani, yes, lakini that's not true.
Mm. Mm. Like she's cheap,
Mimi napenda kusema kwamba usijudge kitu by its cover.
Ah, lazima upate na hiyo buku upate kitabu chenye
Yes. Yeah. Ufungue kitabu ndani ili ujue kilichopo ndani.
zaidi. Na okay, swali jingine, tuendelee, tuchague namba gani nyingine? Tuchague namba 7 mle mle.
Namba 7.
Najua tukitoka namba 7 tutaingia namba 9. Okay, kipi kiko mbele yako? Yaani kipi kiko mbele yako ila huwezi kukiona, ila unakitarajia, na in short hatukifahamu, hatukiishi, ila kipo mbele. Nikupe hints?
Yes.
Unaruhusiwa kuomba hints.
Yes, naomba.
Okay, jina la hiki kitu ni jina pia la msanii anajiita hivyo, na pia ni expectation ya kila mtu, yaani ni pia inaamuliwa na time. Time ndo inaamua kufikia hii kitu. Hiyo ni kitu gani?
Ni kitu au ni mtu?
Yaani ni kama no, sio mtu. Sio mtu, ni kitu. Yaani ni kama vile inatoa, si unaona kama vile kuna leo, kuna jana, kuna leo na kuna kesho.
Yes.
Sasa ile kesho ndio inafanana na hicho kitu, kwamba ile kesho una expect ila hauna in fact na haipo, kwa sababu hamna kesho. Kesho itafika itakuwa leo.
For me,
Ene, ngoja nikusaidie.
yes.
Ngoja nikusaidie.
Just help.
Ni future. Future. Future huioni. Lakini kila mtu anasema oh, nina future, nina future, nina future, lakini future huioni.
Yes.
Lakini then hapo kwenye future kuna swali, wewe how do you speak about your future?
Okay. Thinking about my future, kwa upande wangu mimi, na future kubwa
Yeah. Kwenye category ya fashion, yeah.
ya fashion. Yes, ndo maana kama unakumbuka kuna interview nilifanya siku ya Intermedical Competition na Global TV, nilisema I'm not ready to be a video vixen kwa sababu gani? Watu wengi especially watu wanaoingia kwenye fashion, unaona, huwa wanapitia kwenye video vixen wakiamini kwamba ndio njia.
Vixen, njia rahisi
No, but me nimeamua kuwa fashion influencer.
moja kwa moja.
Nitabase huko, lakini to be a video vixen for real siwezi.
Kwa nini? Huoni kama ndo njia rahisi ambayo kidogo chapu? Kuna watu wengi tunaona
No, for me, unajua kila mtu ana perception yake. Sawa. Sawa, yani kila mtu ana perception yake. Video vixen, no. For sure, for me, siwezi.
Haupo comfortable yani, na labda ya
Yes, I'm not comfortable yes, to play in such videos, sijui kufanya nini. Ah, no, I can't.
kwa hiyo umejicategorize kwenye fashion wewe kama wewe moja kwa moja.
Fashion, yes. Maybe it comes in terms of ads, matangazo, nini. Yes, hayo naweza kufanya, yes.
Matangazo unafanya.
Kufanya, no problem.
Okay. Anyway, sawa. Amekataa kuwa vixen. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuwa na plan hiyo asahau. So tunaenda swali jingine, number 9.
Number 9.
Okay, so number 9 ni very sensitive na nimelipenda. Hata mimi sijui kama ningeweza kulijibu. Linasema hivi, unawezaje kumtambua? Kwanza behind the camera ninaambia uko strongly bonded na mtu ya maana uko kwenye mahusiano strong. Na then sasa swali langu likaja, unawezaje kumtambua mpenzi wako kwenye chumba? Imagine uko kwenye chumba chenye giza na kina watu wengi, yaani kwa mfano ni dark room ambapo kuna watu wengi na mpenzi wako yupo mle ndani, unawezaje kumtambua yani haraka haraka ile kwamba this is my only one?
The first thing, sauti.
Sauti kama ongei
Yes. The second thing is smell.
Smell.
Yes.
Ile ni smell gani?
No, labda mtu anapenda harufu mbaya. Of course atakuwa ananukia vizuri.
Of course hakuna anayependa kunuka, watu wanapenda kunukia.
Yeah. Yeah.
Harufu nzuri. Sasa kama kuna watu wananukia pia harufu nzuri mle ndani.
No, I know his smell.
Au ni unaijua hapo sawa.
Yes.
Kuna kingine ambacho kinaweza kukurahisishia kumfahamu, kumtambua vizuri, chumba chenye giza, dark.
Umesema kwenye chumba chenye giza.
Ukasema sauti, smell.
Kwenye chumba chenye giza. Yes. Lakini maybe ungeniambia maybe nimefungua macho, ningekuwa na vitu vingi vya kuidentify, lakini giza ndo hivyo.
Ni giza, ni hauwezi kuona chochote.
Yes. Siwezi nikimgusa, yes, I know.
Kumgusa labda kuona unatumia body part gani kumfahamu?
Face,
Oh, wow, kwa kumbe ushakariri.
body.
Okay, sawa. Hivyo ndo anaweza kumtambua mpenzi wake ikiwa kwenye dark room. Twende swali jingine. Tushamaliza maswali yote odd.
Namba 9 tayari.
Namba 9 tayari.
Twende juu namba 2.
Namba 2. Unapenda mziki sana sana.
Sana.
Bila shaka ni sana. Okay, nitakutajia verse. Kuna verse hapa naitaja, alafu then utaniambia hii verse ni ya nani. Verse nasema hivi: na siogopi mtu, namuogopa Mungu tu, na sijali lolote, namuogopa Mungu tu, na siogopi.
Usa.
Kwa nini imekuja chapa? Yani kwa nini like sijamaliza hata kusoma hii verse la ushamfahamu.
Yes.
Hii nyimbo inaitwaje?
Mungu tu.
Mungu tu.
Unaweza ukaimba kidogo?
Hapana, siwezi kuimba.
Kwa nini umeifahamu Easy, yani kirahisi?
I think ni wimbo ambao ulipendwa. Yes.
Kila mtu aliupenda.
Yes, kila mtu aliupenda. Na una theme nzuri. Mimi naona una theme nzuri kwamba siogopi mtu, namuogopa Mungu tu.
Mungu tu.
Yeah, ukiusikiliza vizuri huo wimbo pia unatia moyo, yani una kuencourage.
Moyo.
That's why.
Una fear labda una hofu yote kwenye maisha yako, yani kwamba kuna kitu unaogopa yani. Kwa mfano Kusa haogopi kitu chochote, anaogopa Mungu. Kwa hiyo kuna kitu labda ambacho
Kwangu mimi,
your great fear.
yes. Kwangu mimi sidhani kama kuna mtu namuogopa. Kuongelea mtu. Sidhani kama kuna mtu namuogopa. Actually simuogopi mtu. The second kitu ninachofia. Unajua kwenye kwanza, cha kwanza naweza kusema kwenye maisha unaweza ukapitishwa kwenye jaribu. Ila wewe huwezi jua unapitishwa kwenye jaribu gani.
Trials.
Ila linakuja tu mbele yako, unaona?
Jaribu gani ya?
Linakuja tu mbele yako. Kwa hiyo Mungu anakuweka kwenye jaribu hilo akiamini kwamba wewe unaweza kulisolve hilo jaribu.
Kulisolve. Yeah.
Kwa hiyo kwangu mimi naamini yes, sometimes unaweza kupitishwa kwenye jaribu lakini uka downgraded, yani ukawa down.
Ukashinda au uka down yani. Yeah.
Lakini mimi naweza kusema kwamba sidhani kama naogopa kitu. Ila
Uko
yes, unaweza ukafeel, unaweza ukajifeel vibaya hivyo, lakini
yani ukafeel labda inferior lakini
haupaswi kuogopa. You have to tackle the problem. Yes.
ni moment gani ambayo kwenye yani lifetime ambayo ililetwa hasasa na hofu na ukapoteza kitu, yani like kwa mfano labda kwa mfano mimi speaking of myself, nina ile hofu ya kufeli, yani kwamba nikifanya kitu fulani hivi nitafeli, kwa hiyo naacha, unaona, yani nafanya ile wanaita procrastination, yani kama like naahirisha vitu, yani nimepanga kufanya leo, nitafanya kesho, fika kesho nitafeli, unaona. Ni kitu gani ambacho umewahi kufanya lifetime then ukaona yani kwa sababu ya fear haujakifanya, yani haujakitimiza, ukiogopa labda kitu fulani?
Kwangu mimi, cha kwanza naweza kusema kwa upande wangu mimi, naweza nikawa na mawazo mengi kwenye akili yangu, lakini wazo ambalo moyo wangu, unajua kuna ile wazo unawaza moyo unaridhia, yani you wish to do it.
Unaridhika, unasikiliza akili sana kuliko moyo au moyo.
Nasikiliza sana moyo wangu. Moyo wangu yani popote ambapo moyo wangu utakuwa na amani, basi hicho kitu nitakifanya. Chochote, wala sitojali sijui nani kaongea nini wala kitu gani kimesema nini, lakini moyo wangu ukiwa na amani, hicho kitu naweza kukifanya vizuri. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba
So your heart ina control your head au mind, akili.
akili inachanganua
Ah, okay, inachanganua.
na inawaza kitu gani nifanye, moyo unaridhia. Ndio mimi nilivyo.
Una verify.
Yes. Kwa hiyo mimi nikikubali kufanya kitu, ni moyo wangu umekubali kwamba yes nitafanya na nitafanya kwa moyo. Lakini nisipokubali, and I cannot pretend. Siwezi kupretend.
Yeah.
Yes.
So kitu gani ambacho ulishai kufia kufanya na ukapoteza labda opportunities au fursa nyingi sana ambazo zilikuwa mbele yako?
Nilishawahi kufia kufanya
Au hauna hofu unafanya kitu ambacho umekiplan and you feel like unaweza ukakifanya?
until now sijaona.
Ah, okay. Ah, uko vizuri. Then na swali kidogo la kiuzushi. Umezungumzia kwamba uko strongly bonded. Uko bonded.
Hapo unapakazia.
Kwa sababu ni strongly bonded. Na wewe kama wewe, unajua kuna hii issue ya speaking of relationship, kwa sababu mimi nafahamu na nime experience, nimeona watu wengi sana wanakuwa disappointed sana when it comes to the issues of relationship. Wewe unafikiria ni muda gani sahihi ambao wa mtu kuingia kwenye relationship, especially kwa sisi ambao tupo kwenye field ya campus? You know, this is Campus Friday Icon podcast, tunaongea mambo ya lifestyle ya campus ya.
Nimekuelewa. Kwangu mimi ninavyoona, Mahusiano, relationship ni commitment.
Commitment, assurance.
Assurance. Yes. Na pia mimi ningependa mimi ni mdada, ningependa kushauri dada wengine. Tusipende kukurupuka kwenye issue kama hizo. Unaona? Kuna kupenda, hakuna kutamani.
Tamani. Yeah.
Nimemwona fulani nimemtamani. Huo upendo huwa ni wa muda. Na kuna ule upendo, yani kwamba this nimempenda, unaona?
Temporary.
Kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi naona kuhusu kuanzisha mahusiano sio vibaya actually. Sio vibaya kwa sababu mimi naamini mpaka tumefika hapa everyone is matured enough.
Ni nzuri, ni nzuri. Yeah.
Yes. Kwa hiyo mimi nilikuwa naona the right time, hakuna right time. Ni endapo side zote mbili wapo
Utayari, yani utayari wa mtu.
utayari wao na upo wamependana, commitment, yani vitu kama hivyo, kuaminiana and such.
Wewe uliingia lini labda au sio muhimu?
Sio muhimu. Sio muhimu.
Una labda usha experience breakups, heartbreaks huko before?
Sipendi kuliongelea hili ila ngoja nilizungumze.
Ah, upende kulizima.
Mimi hapa nilishaikuwa na mwanaume. Kipindi niko actually nilianza naye, tulikuwa tuko kwa muda mrefu. Yes. As I'm saying, kwangu mimi siwezi, short note siwezi, let's say like I'm dating you, example, I'm dating you, then I go for someone else.
Yeah.
Either you are the source au mimi mwenyewe nitakwambia kwamba I can't proceed with you. Hivyo ndo nilivyo.
Ah, unakuwa open
Ehe, niko open. Yeah. Kwa hiyo niliwahi kuwa kwenye mahusiano na nilimpenda sana, but Mungu alimpenda zaidi.
Ah, oh.
Alipata ajali, alifariki. That was, yani ungeniuliza few years nirudishe nini?
Ah, basi basi basi, pole sana, hiyo ilikuwa ni iko beyond.
Yes. Asante, asante. Yes.
Ah, anyway, bila shaka swali linalofuata swali la nne, kwa sababu tushamaliza swali la pili.
Yes, yes.
Kuna hii scenario, of course tunafahamu leo ni siku ya wanawake duniani, tunafahamu, and then we shall speak kuhusiana na hilo baadaye kidogo. Kuna swali la nne hivi linasema hivi: will you be ready to protect your boyfriend like when disrespected by your parents? Yani upo tayari kumprotect boyfriend wako akiwa disrespected na wazazi wako? Kwa mfano, hatumtaki huyu, sio type ya familia yetu, hafai. Wewe kama wewe, position yako kama mwanamke unaweza ukamprotect your boyfriend against your parents?
The first thing naweza kusema mimi wazazi wangu wananifundisha mengi na wapo wazi sana kwangu kuhusu factors wanazozipenda na factors wasizozipenda. Mimi tayari nazijua, mpaka hapa nilivyo tayari nazijua.
Ah, unazifahamu
Na mtu labda ninavyokuwa na mtu lazima nimwambie kwamba my parents wanapenda hivi, wanataka hivi, wanataka hivi, hawataki hivi.
Wanataka hivi na hivi na hivi.
Na in terms of my parents mimi wananisikiliza, kwa hiyo lazima tuconsider mimi mawazo yangu. Though yes, wana room ya kunishauri wazazi wangu, lakini naweza kusema mimi wananisikiliza na najua wanataka nini, hawataki nini.
Ni vitu gani vitatu, make it too short, vitu vitatu ambavyo unaona kabisa boyfriend wako anavyo ambavyo ukizungumza na wazazi wako tayari moja kwa moja verified, au anavyo vingi, viko full package?
The short is full packed.
Basi tutajie vitu vitatu vikubwa ambavyo unaviona kwako ni fresh, ni vizuri,
Kwangu mimi ni mwelewa cha kwanza, anasikiliza, ananiheshimu.
anakusikiliza vizuri.
Naweza kusema ananijali, ananipenda.
Ah, okay. Respect sana kwake, bila shaka atapata time pia kutuangalia. Anyway, okay, swali linafuata. Swali lipi au tunaendelea kwa ya hivyo hivyo?
Tunaendelea nne, nafuata ngapi? Sita.
Haya, swali la sita linasema, whose verse is this? This is very simple, hata sijui kwa nini iko hapa.
Ehe.
Inasema hivi: Dakika 1440 hunitoki, masaa 24 huondoki tu. Hii ni verse ya nani?
Kwa hiyo
Marioo. Nyimbo inaitwaje?
minute. Okay. Amimba na Harmonize away.
Yeah, okay, kumbe unaikumbuka. Na okay, wewe kitu gani ambacho unajifunza kutokana na relationship ya mtu kama Marioo na mtu wake, au ni couple gani ambayo inakuinspire wewe?
Okay. Speaking about couples, zinazo inspire ni the first Navy Kenzo.
Na Vikenzo, Aika na Narila.
Yes, I
Yeah.
appreciate kwa sababu wenyewe ikija kwenye side ya industry ya music, wako kwenye music na mambo yao ya ndani hawa expose.
Wapo vizuri. Perfect, yeah. Yeah.
Likewise to me. Sipendi mtu ana expose vitu vya ndani. Vya ndani mimi na wewe. Let's say yes, I wish or if God wishes, Mungu akitupa uhai, yes, baadaye nitakuja kuwa mtu fulani, sehemu fulani. Unaona? Mtu asinipende kwa sababu ya kitu nilicho nacho au kwa vitu nilivyo navyo. Lakini I wish someone to be with me, mimi kama mimi, yani anilizie mimi kama mimi.
Wewe kama auto forever, yeah.
Yes, ndo nachokimaanisha. Kwa hiyo hapo ingine mimi naipenda Nandy na Billy. Tafadhali wasije wasiachane kwa sababu mimi nawafuatilia na nawapenda sana.
Yeah. Na wapo vizuri.
Yes.
Wanaelewana.
Yes.
Okay, sawa. Swali la kabla sijakuuliza swali la nane, nipenda nikuulize kwanza, how do you balance your self love na your relationship? Alafu pia how do you balance kwenye activities zako mbalimbali kwenye mambo ya fashion, kwa sababu kuna watu wanakuangalia na wangependa wajifunze zaidi kutoka kwako. Una balance mambo ya fashion na yani maisha yako binafsi na pia nini, yani na maisha yako binafsi na pia elimu. Si unajua uko chuo, mwanachuo
Yes, nasoma. Kwanza nasomea afya.
ya afya tena afya, unaona.
Okay. Kwangu mimi naweza kusema naweza kubalance vitu vyote kwa sababu gani? The first issue ni kwamba when it comes to self love, mimi najipenda sana. Nahisi najikubali, yes.
Unajikubali, unajiappreciate, self esteem.
Najipenda sana kushinda mtu yote anavyonipenda.
Yeah.
Yes, that is the first issue. The second issue about my relationship, naona yes, naweza kubalance kwa sababu gani? In love, jinsi unavyojipenda wewe unatakiwa umpende mwenzako.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo sijui nisemeje, lakini ni vitu ambavyo vinawiana. Kama najipenda mimi, kwani nishindwe kumpenda yeye?
Na kuhusiana na elimu, masomo, mahangaiko ya kila siku.
Yeah, elimu. Unajua nikwambie kitu kimoja. Watu wengi sisi tuko hapa. Sawa, sisi tuko hapa. Ila watu wengi wanadhani kwamba tupo chuo kwamba ni elimu, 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 elimu. Kwa mtu akikuona unafanya kitu fulani anakuona like huyu hajielewi, unajipoteza focus, yani and such stuff.
Anaona kama unapoteza focus ya kweli.
Lakini ningependa kusema hivi kwamba hapa tunajifunza. Tunajifunza mengi sana.
Tunajifunza maisha, tunajifunza kuishi.
Maisha, making connections with people.
Yeah.
Yeah, ipo hivyo. Kwa hiyo usisubiri kwamba muda fulani ufike ili wewe ufanye kitu fulani.
Kitu fulani.
Hapana. This is the right time to fight for your dreams.
Ukipata muda fanya.
Yes. Ndio maana nasema hata mimi siwezi kupoteza. Ndio maana kuna vitu kwenye industry fashion siwezi kuvifanya. Unaona? Siwezi kuvifanya kwa sababu niko kwenye elimu. Mfano kuna mashindano yapo huko Babati, Miss Z. Mshindi wa kwanza atapewa nini? Atapewa gari. Sijaweza, watu wamenipigia sana simu wakiwish ni participate, lakini sijaweza kwa sababu nina mitihani.
Ukashiriki ya kwa sababu
So nahisi ni kuangalia kitu gani ufanye kwa muda gani, lakini I could be free, ningeenda kufanya.
Chuo bata. Unazungumziaje kauli? Chuo bata.
For sure, hapana. So it feels right kwamba kusema chuo basi. Yes, kuna freedom, kuna nini, lakini usipokuwa unajielewa, usipoweza kumanage time yako, ukiachia starehe nini.
Unapotea.
Yes, mimi naona it's all about management of time na kuset timetable yako hivyo.
Okay, twende kwenye swali la nane. Na swali la nane, hizi nyimbo sijui kwa nini nimeziweka hapa. Nasema whose verse is this? Inasema hivi, nisikize kwa makini. Inasema you go like fly, allow me to spoil you with my money. You don't cover my head. Oh, bet you never met a girl, you go wife up and I'ma hold you down. Bet you never met a girl, you go wife up and I'ma hold you down.
American Love.
Ah, that is good. American Love. Hivi American Love ni nini? Yaani ukiachana ile kwamba kwa nini akaita American Love, yani
Kwangu mimi ndio maana hapo kwenye verse kasema allow me to spoil with my money.
to spoil, yeah, with my money.
Yes, unajua sometimes wadada wengi like mwanaume anakuspoil even a single day you have to spoil your man.
Maybe Hata kama sio single day, hata lifetime, hata lifetime. Binafsi mwenyewe naipenda sana hii verse. Inasema allow me to spoil you with my money.
Unatakiwa hata siku moja moja, yani unatakiwa umspoil.
Sio siku moja moja, siku nyingi. Siku nyingi. Okay, anyway.
Kwa ndio hivyo, mimi naona ni like American Love.
Okay, one last question about set ya maswali yetu. Ina any memorable experience that taught you about love or being in a relationship? Kitu gani kwenye mahusiano yako ambacho kimekufundisha kitu? Yaani mistake ambayo either inaweza siwe mistake au ikawa lesson kama lesson ambayo imekufundisha kitu ambacho sasa hivi unakiishi.
Cha kwanza mimi kwenye relationship sipendi uongo.
Pendi uongo.
Yaani bora.
Sema sasa kuna ile kwamba subiri nikwambie, kuna ile subiri nikwambie, kuna ile kwamba unajua kuna ile mtu ukimwambia ukweli anaona ni uongo, alafu ukimwambia uongo anaona ni ukweli.
Yes, sasa. To me it's much better. To me it's much better. Yaani bora uniambie ukweli uniumize kuliko uniambie uongo afu baadaye nije kurealize kwamba ulinidanganya niumie. Yes.
So upendi uongo.
Sipendi uongo. Let's say nimekwama sehemu like babe, nimekwama sehemu fulani, naomba unisaidie sijui kitu gani. Ukaniambia huna, mimi naweza nikakuelewa. Umeona? Hapo naweza kukuelewa.
Kuliko ile kwanza, oh, subiri sijui nini.
Lakini sio hivyo. Mimi naweza kumuelewa, mimi namuelewa mwanaume wangu. Hana, sasa nitafanyaje? Hana. When it comes in terms of let's say, mimi napenda mwanaume aridhike na mimi nilivyo. Yes. Mimi nilivyo. Ninapokosea mtu ananiambia, in short napenda mtu muwazi hata kwenye jamii. Kwamba nimekosea, mtu aje aniambie like vai sehemu fulani umezingua.
Umezingua.
Mimi huyo mtu namconsider sana kwenye maisha yangu. Apart from watu wanaongea tu pembeni pembeni. The first principle in my life, I don't listen what people say. I live my life. I don't consider others. Sijui watu wananionaje, sijui wananichukuliaje. I know my life. But that's all. Kwa hiyo nilikuwa napenda kuna nili kushauri vijana wenzangu like msiconsider sana watu kwenye maisha au kwenye relationship. Unajua kwenye relationship, kwenye mahusiano, marafiki ni watu wabaya. Marafiki ni watu wabaya sana.
Na mara nyingi wanachukua position. Mara nyingi wanachukua position, yeah.
Na mimi kwangu, mimi hata mtu aje niambie nini about my man, I can't listen. Yaani I can't listen. Ndio maana akili za kupewa changanya na zako.
Zako.
Usikurupuke. Sawa? Usikurupuke hata wewe. Sera wa taifa.
Yeah. Siara mwenyewe, Siara taifa.
Ukiwa kwenye mahusiano yako usiendekeze marafiki. Hamna mtu anayependa mahusiano yako yafike sehemu gani.
Asante.
Wewe na mpenzi wako ndio mnaona nilia.
Asante.
Na ukiona mwanaume anaweza kumkingia kifua mwanamke wake mbele za watu, wewe mwanaume ni mwanaume, anaweza kumuita ni mwanaume. Kwa sababu gani? Anaweza kukinga kifua kwa ajili ya mwanamke wake. Anamlinda mwanamke wake. Lakini sio kwamba unakuta vijana wanaume ndio mlivyo, mnakaa vigenge, mnasema mwanamke wangu hivi na hivi na hivi. Lakini unakuta watu wanamsema mwanamke fulani, afu wewe ndio uko na huyo mwanamke, ila still bado unampondea na wewe.
Una
Yaani unatakiwa umheshimishe mwanamke wako kwa watu. That's all about.
Anyway, this is Campus Friday Icon Podcast, and because of time, tukupe nafasi ya mwisho kuongea na watu wanaotutazama kitu chochote kwa sekunde kadhaa, waambie wanakupataje social media, na then tutakuwa tumemaliza kwa session ya leo. Otherwise, See you next Friday.
Instagram mimi natumia jina la Vailethstyle. Please follow me. I love you guys. A lot of you, wengi mnanisupport. I appreciate. Na appreciate sana kitu hicho. Wengi mnani encourage. Nawapenda sana marafiki zangu. I have a lot of friends. Nikianza kutaja siwezi kumaliza, but I got a lot of friends. Friends wengi sana. Wengi sana.
Yeah.
Sijui naruhusiwa kutaja au nisitaje?
Muda ushaisha.
Haya, ngoja nisitaje, lakini
Usitaje, tutakuwa tuna mention.
I have a lot. I appreciate you guys. Thank you a lot. Nashukuru sana sana sana. Nawapenda pia.